Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali na chama cha ACT Wazalendo wamefika ofisi kuu ya chama Kisiwandui kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki Machi 17, 2021. Viongozi mbalimbali waliosaini kitabu hicho baadaye wakapata fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na msiba wa Dr. Magufuli pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano kufuatia kifo cha Dr. Magufuli, pamoja na kuwataka wananchi kumpa mashirikiano ili kuendeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Kifo cha Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli kwangu mimi ni pigo, manake sikuamini, lakini najua ni kazi ya Mungu. Lakini niseme kwamba kwa taifa la Tanzania tumepoteza rais ambaye ni jemedari, kiongozi ambaye tulikuwa tuna matumaini makubwa sana kupitia kwake. Miaka mitano ya mwaka ya kwanza ambayo alikaa madarakani, tuliona mengi ambayo ameyafanya. Na mimi niseme kwamba nikiwa kiongozi ambaye nasema kiongozi chipukizi, nimejifunza mengi kutoka kwake. Na mengi niliyojifunza, kwanza kabisa kubwa ni swala zima la uwajibikaji. Ni kwamba mtu unapokuwa kiongozi basi unatakiwa uwajibike kwa kadri ambavyo unapaswa kuwajibika. Kwa hili nasema kwamba nimejifunza sana kupitia kwake, na nasema kwa Mungu inshallah kwamba tutaendelea nalo, na kwa sababu tumejifunza tutaendelea kulikamata na kulifanyia kazi vizuri. Vile vile nimejifunza kupitia kwa Mheshimiwa Magufuli ni kwamba ile utayari, kwa maana unapokuwa kiongozi uwe tayari muda wowote, isiwe kabla mimi Jumamosi sina siwezi, Jumapili siwezi, usiku siwezi, hapana. Muda wowote ni muda wa kazi. Kwa hili jambo nimejifunza sana kupitia kwa Mheshimiwa Magufuli. Katika katiba kama ambavyo inasema kwamba makamu wa rais ndiye ambaye yeye ndiye atakayepapishwa kwa rais. Kwangu mimi nasema kwamba nafurahi kwa sababu mwanamke ndiye ambaye anachukua hii nafasi kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Na inawezekana kwa Afrika, kwa sababu sikumbuki kusikia kama kulikuwa na rais mwanamke katika bara la Afrika. Kwa hiyo nasema kwamba hii ni mara ya kwanza imetokea kwa sababu kutokana na mipango ya Mungu. Kwa sababu kama ingelikuwa hakuna msiba tungezungumzia masuala mengine. Lakini kutokana na msiba ambao umetokezea, basi tunasema kwamba kwa mimi mwanamke namwombea dua sana. Anasema Mheshimiwa Samia, Mwenyezi Mungu amjalie kila lenye kheri, ampe wepesi kutekeleza majukumu yake, asimamie kuliko alivyokuwa akisimamia awali. Kwa sababu alipokuwa makamu wa rais tulikuwa tunaona kazi ambazo anazifanya, alikuwa anafanya kazi moja nzuri. Kwa sasa hivi atakuwa yeye ndio jemedari wetu, rais wetu, amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah amjalie kuwa rais mwema, rais mchapakazi, rais mama ambaye atalea taifa la Tanzania kama walivyo na atadumisha muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Samia anaweza kuliongoza Tanzania, anaweza kuiongoza sana Tanzania. Kwanza ni mwanamke jasiri, msomi, lakini vile vile anajali shida za watu, na kiongozi yoyote anayejali shida za watu, huyo ni kiongozi sahihi katika kuongoza watu. Kwa hiyo tunaamini Mama Samia, bahati njema amefanya kazi awamu ya kwanza na Dr. Magufuli, Na hata yeye mwenyewe nakumbuka wakati alipo wanaapishwa mawaziri alisema neno Mama Samia kwamba alikuwa anamwambia Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye kwamba sasa ni marehemu, alikuwa amemwambia kwamba tulipoanza na wewe miaka miwili ya kwanza tuliona shughuli kubwa kweli kweli, na wengine tulifikia pahala tukaona tukuachie, lakini ukweli umetufunza mengi, kusimamia uadilifu, ubadhirifu na wale wote, na kusimamia rasilimali za taifa. Kwa hiyo naamini Mama Samia atafanya kazi vizuri, na sote tuendelee kumuunga mkono sana katika kuhakikisha kwamba anaitumikia vyema taifa letu.
Ni kweli Mama Samia Suluhu Hassan ninamfahamu, tulikuwa pamoja kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, wakati huo mimi nilipokuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Kwa hivyo namfahamu uwezo wake, namfahamu ufahamu wake wa shughuli za chama na serikali, lakini namfahamu vile vile commitment yake aliyonayo juu ya chama na juu ya serikali na kusimamia utendaji. Kwa hivyo mimi sina mashaka hata kidogo, Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuimudu nafasi hii, na kubwa lilobaki tumpe ushirikiano, tumuombee dua na tumuone kwamba ni mwanamama ambaye atakuwa ni mfano wa kwanza kwa Tanzania na Afrika Mashariki kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa na watu wa aina mbili, wa aina mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kubwa sana, ni jambo la kihistoria tu limetokezea kwamba tumeweza kupata rais mwanamke ndani ya nchi yetu. Na tuna imani kubwa sana alivyokuwa Mama Samia, alivyokuwa marehemu ameshatoka, tutaendelea kuwa na msimamo wetu ule ule ndani ya nchi yetu, kuongoza wananchi kwa imani kubwa sana na mpendi mkubwa sana.
Tumeongozana na baadhi ya viongozi wetu wa mkoa wa mjini ACT Wazalendo kuja kuwapa pole viongozi wenzetu wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Kama tunavyofahamu kwamba msiba huu ni wa taifa na ni msiba wa kiongozi mkubwa katika taifa letu, na kwa sababu ya ubinadamu na uungwana na kama dasturi yetu wa Tanzania tulivyolelewa na tulivyokulia kwamba swala zima la uzalendo, uungwana na utu na ubinadamu ndio silka zetu, ndio tamaduni zetu. Kwa hivyo kila ambaye anafikwa na tatizo, anafikwa na msiba, ni kawaida yetu na desturi yetu kuja kuungana naye, kumpa pole pamoja na kumfariji kwa maneno mazuri pamoja na kushirikiana naye kwa kila hatua. Mke wa mwanzo aliyeweka historia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala kubwa, na hilo ni itoshe kuwaambia wanawake wengine wote kwamba ile swala la kujiweka nyuma katika masuala ya kiongozi limepitwa na wakati, na hivyo ipo haja kubwa ya kuendelea kujiamini wanawake. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba tunaweza kujenga matumaini kwa namna ambavyo tunavyomfahamu kwamba ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwa kufikiri, anafanya maamuzi kwa busara, lakini tumemzoea huko nyuma ni mtu ambaye ameweka fursa ya kukaribisha mawazo mbadala, lakini pia ni mtu ambaye anasikiliza wengine. Kwa hivyo kama ataendeleza desturi hiyo ambayo tumemzoea nayo, basi mimi naamini sana kwamba ataweza kutuvusha salama katika kipindi hichi kilichobaki cha uongozi wa rais.
Mimi niseme kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke jasiri, namwamini. Na tena mimi niseme ndani ya chama changu wanawake sisi sote tumefurahia sana kumuona mwanamke kasimama. Na labda juzi tu tukumbuke tarehe 8 tumesherehekea siku ya wanawake duniani, na leo Mwenyezi Mungu kaipokea ile siku yetu akasema ninakuleteeni Tanzania nyota inayong'ara ya Bi Samia Suluhu. Na mimi labda nimshauri Samia na nimtake kwamba ana haki na katiba inamruhusu hapo mbele 25 tukiingia kwenye uchaguzi, ana haki ya kugombea kipindi chake kimoja cha uongozi kilichobakia. Kwa mimi ninavyompongeza katika kipindi cha miaka 5 hii iliyobakia ambao kaachiwa na mwenza wake, basi aende akapeleke jina lake, Mungu amweke hai na uzima, aweze akagombea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mimi ninachokiona afuate zile nyayo za Magufuli. Kiukweli Magufuli aliwatetea wanyonge, aliwasaidia, alihifadhi zile rasilimali za Tanzania zisipotee kama tofauti na mwanzo. Kiukweli awe ni yani tuseme ni yani hawe ni mtu mwenye uchungu na nchi yake kama Magufuli.
Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzikwa tarehe 25 mwezi wa 3 huko Chato mkoani Geita. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.